Hello people, welcome back again to DNTV, where I give you the trending updates about politics, society, entertainment and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion in the comment section below. So, leo nataka tuongee story kuhusu Senior Dave. Kwa Senior Dave Studio kuko na msaliti na ambaye hajulikani ni nani. Yesterday nilikuwa live pale kwa Malaika Norway, na mafans wengi wa Senior Dave walikuwa wanasema kuwa Elvis ndiye msaliti. But let me tell you my people, Elvis siye msaliti. Kwa sababu gani? If Elvis angekuwa msaliti, hangepigwa hizo shock za matako zenye alipigwa. The second thing, unajua watu walikuwa na blame Elvis kwa sababu Elvis alifungulia akina Bravo. But let me tell you, Elvis alikuwa anafungulia akina Bravo kwa sababu alidhani ni Champe peke yake. Hadi hiyo video unasikia Tycoon akiambia Elvis usifungulie Champe kwa sababu sahii ni saa 8 na tujui wako na nani. But Elvis, usilaumu Elvis. Elvis ni vile ako na roho, yani ako na roho mzuri tuseme hivyo, kwa sababu ako na ile sympathy. But kumbuka waliambiwa na DC Freddy sympathy ndio itawamaliza. So ile time Tycoon aliambia Elvis asifungue mlango, Elvis akaenda kufungua, hakuwa ana expect ati ni magaidi. So mafans mwache kusema Elvis ni msaliti. Mwenye tunaweza sema ni msaliti kulingana na my opinion, si ati nasema ni yeye, but kulingana na mimi, unajua we have the freedom of expression. Kulingana na mimi, mimi naweza sema Tycoon ni yeye msaliti kwa sababu kwa hiyo video mafans, hebu murudi tena kwa hiyo video. Kwa hiyo video Tycoon hajapigwa sana, hadi hakuna pahali tuliona ati akuwa amepigwa shock. Mbona ni Elvo pekee alikuwa anapigwa shock? Tujiulize hizo maswali. Mbona huyu Tycoon akiambia Elvis asifungue hiyo mlango na ameona Champe, kwani alikuwa na sense nini? Unajua kuna vitu zingine tunafaa tuko tunajiuliza. Alafu ile time alitoka kwa OCS, alitoka aje huko kwa OCS? Alisema ati alichukua kawaya akafungua hiyo lock padlock na ao kawaya. Hiyo waya alitoa wapi? Kwani akienda kufungwa alikuwa ameenda na waya? Kuna maswali mingi sana tunafaa tujiulize. Alafu tena mbona alikuja kazi kwa Senior Dave na alikuwa ameacha? My people, tuendelee kufuatilia hizi stories za Senior Dave, lakini kwanza tuangalie sana sana hawa watu Elvis and Tycoon, cause hapo kuko na msaliti. Kumbuka tuliambiwa na Charles wakuwa na Bravo kuwa kwa Senior Dave Studio kuko na msaliti na ambaye hatujui ni nani, lakini kuko na dalili, kuko na dalili. So remember to subscribe, hit the notification button, ndivyo at least tuko tunapatana kila siku, and also leave your opinion on the comment section, au sio? Tuendelee kuombea Senior Dave, bado hajapatikana Kolam, ndivyo tujue what next. At least tuende tukaokoe Champe. Champe tuliona ashakuwa gaidi sahi manzi, lakini ni kulazimishwa kwa sababu hadi meno alikuwa anatoka damu jana. My people, what? Kwa Senior Dave ni kubaya. Tupatane next episode tuone vile kutakuwa, au sio?